Mimi kuongelelea Peter Kioi, nikisema Peter Kioi aende tu, I have a right to do so, na sijasema I'm a perfect person, sawa. Mimi pia siku yangu ikifika, whoever wants to celebrate can celebrate, na sitarudi nyuma. Nimesema Peter Kioi akufe haraka. Record. Let him die quickly, akutane na mafupa za bwana yangu yenye alikuwa anataka kutomba. Sawa, no regrets. And you people are pretenders. Peter Kioi alikuwa ameleta mama ya mtoto wa mama mwenye amekufa hapa. No, not even Don King condemned it. Alileta mkufi, mtoto wa mama mwenye amekufa ameaga. None of the men, none of the men, sikuona huyu Don King akiongea. That mother also lost a baby. Kwani hana uchungu? None of the men talked about it. Instead walimchangia pesa, wakakusanyika wote. Mtu amesema hapa chini ati hatukukua tukichanga pesa. When Nelly Noel alikuwa amesimamia mchango ya watoto mayatima walibaki na mjane. Huyu Gladys anajua we were the guest of honor there. We removed money for school fees after Peter Kioi amekula pesa. Mjane akalia akakosa makao. Tulitoa mpaka pesa ya rent. What are you saying? So ile machozi ya mjane imfuate.
Why I'm saying that? Peter Kioi aliniambia, I'll never forget his words, that ataenda Bondo, aende akatombe mifupa ya bwana yangu mwenye ako kaburini. Aliniambia ataenda kaburini atoe mfupa ya bwana yangu atombeshe, wakiwa na Githaiga. Peter Kioi, naomba uende ukutane na mifupa ya mume wangu. I am praying that that happens in 2026. Hiyo ndio maombi yangu, ufikie hiyo mifupa vile ulivyotabiri na midomo yako. Sawa sawa, nataka ifike, na ukasema utatoa mama yangu mzazi kwa kaburi, umdinye, umpee mimba. I will never forget those two statements from Peter Kioi. Sitawahi. Na naomba kama mamangu mzazi spirit yake iko, please ita Peter Kioi mapema, umkutane na yeye muongee, akujibu vile atakutombesha akupee mimba. Alisema atatombesha mamangu anizae upya. Umesikia? Na akasema atatombesha mume wangu na mifupa yake pale aliko kaburini. So nimesema hivi, the best thing for me, and I'm asking the universe to do its job. Sawa? Wacha universe ifanye kazi yake. Unasikia? Mchango ya Peter Kioi yenye ninangojea, akifa nitatoa pesa ya sanduku. Nitatoa 100,000 ku make sure anafika kukutana na mamangu na bwanangu na with dignity. That will be from me. From me. And may he suffer. May he feel pain in totality mpaka mwisho. Unasikia? Juu mimi mamangu mzazi hakuwahi mkosea. Unasikia? Mume wangu hakuwahi mkosea. Watoto wangu nao wako wazima, hata kama alisema atawabaka, he will never reach them. But for the death of my parents that are dead, my mother that is dead, and my husband, I'm saying, may the universe do its job in completion. That is what I say. Na ninaomba mimi kama mjane, kwa sababu mimi nimevaa nguo ya mjane sasa. Umesikia? Nimevaa nguo na taji ya mjane. Na wenye wataenda kupiga kelele kusema ati oh, Diana ni mbaya. Lucifer, yes, I'm Lucifer. I'm Lucifer's wife. And I am Lucifer's concubine. Unasikia? Call me Satan, call me anything you want. But maombi yangu lazima yatatimizwa. Nimewaambia. Na wale wote pia walikuwa wanatumia jina ya mume wangu hapa kama content na mama yangu, maombi yangu yatatimizwa. Niliwaambia mtawekea masanduku kwa milango zenu na mtaziona zikiwa hapo. Nimewaambia. It shall come to pass. I will watch all of you putting coffins beside your homes. Your parents will watch your coffins beside your doors. Nimewaambia. Na msijisumbue ati kusema maombi. Those things will not work. Umesikia? It will not work. 2026 is the year of reckoning. That is it. Wale wote walio.
Wakataja wafu, this is your time. Hivyo ndo vile iko sawa sawa. So mimi sijali watu wakichangiwa ama wasichangiwe, I don't give a fuck rats about Peter Kioi. Na by the way, sijali hata mkikuja huku kufungua ma lives, mi sijali. Hata mkifungua mseme Diana ni mchawi, hata mkisema Diana ni mbaya, does not bother me at all, hata kidogo. Imagine haini bother. I've said what I've said na sina regrets. Wenye wanataka kurecord wa record, wapeleke penye wanaenda kupeleka. Nimesema mchango ya Peter Kioi yenye nangojea ni ya sanduku yake, na nitatoa 100,000 ili azikwe vizuri, afike vizuri, akutane na mifupa ya mume wangu na akutane na mwili ya mamangu, amtombeshe azae upya. Sawa, hivyo ndo vile itakuwa, haraka na upesi. Sawa, whatever it is yenye ako nayo hizo za Temu, chekesha magonjwa ambayo ako nayo ya Temu yote, unasikia? Kwa sababu tangu lini ati daktari mwenye alikuwa amekutibu before ati hana result, daktari mwenye amekutibu sahii hana anything kutoka kwa daktari mwenye alikutibu before. Ati daktari moja anakupata na liver problem, huyu mwingine anakupata na appendicitis na ule hakukupata nayo, huyu mwingine anakupata sijui na shida ya mkundu na ule mwingine anakupata na shida ya washavu. Hey, hey, chekesha. And also for the sake of Nelson's wife, Nelson's widow, the tears that she shed when we were raising school fees for her, when that money that was supposed to be for her kids was eaten, pesa ambayo ni wajane ilienda ikakunywa kwa bar, ikanunua JD, mjane akililia mume wake apate matibabu, yule mwanaume akiwa amekaa pale with that open wound in that bed. I shall never forget that. Siwezi na siwezi sahau mwanamke ambaye alilose mtoto wake mdogo. Losing a baby is so sad. And then somebody takes your child, anakuja kuparade kwa TikTok ati ni wake, na anachangiwa pesa na picha ya mtoto wako, anakunywa hizo pesa, anakula hizo pesa. Kwani mnafikiria universe imelala? You take somebody else's child's picture, mama ambaye amelose mtoto wake, unaenda unatembea na hiyo picha mpaka unadanganya watu wanakuchangia pesa na picha ya mama ambaye amepoteza mtoto wake, and you have no remorse, no regrets, and you raise money and you eat that money. Hiyo pesa lazima ikunyonge bwana, lazima, kwa sababu ni kizazi, vizazi. This man amekuwa akiattack vizazi za wanawake in the most gruesome way. How would you feel if somebody took the picture of your baby today, mtoto wako mdogo mwenye alikufa, akakuja naye kwa TikTok eti anachanga nayo? Will you be happy? Will you be happy? Is it normal? Is it even normal? Alafu ako tu hapa, ako tu sawa. Mpaka anaenda kwa mochari, anatuonesha mochari, anatuambia eti mtoto wake ako kwa mochari, mpaka anaenda pali masanduku zimewekwa. Wacha nikwambie, hata wafikishe bilioni 10, kifo lazima itakuwa. That one I'm telling you. Hata muchangishe mpaka mfike milioni 10, kifo lazima itapitia. That one I'm telling you, haipiti, haendi hivyo. It shall never go unpunished. That one I'll tell you. Take that to the bank. Ehe. Ehe. So kwa hivyo toeni. Hata mutoe milioni 10, it shall never go unpunished.